Hali ya mazoea hivi kwako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kwa mara nyingine tena nimeweza kutoa tuzo ya goalkeeper bora, lakini kwa sasa kitu ambacho kimeongezeka ni tuzo za FA ambazo mwanzoni hazikuwamo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeongezeka na kikubwa ni tuzo ya FA. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu kwa kuweza kunijalia afya njema ya kuendelea kupambana na kupigania tuzo hizi na kuweza kuzipata. Yes, kama ulivyosema sio rahisi kama unavyosema, lakini ni rahisi kwa kuona kwamba labda mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa wewe, lakini kuweza kupigana na kupambana mpaka kuwa tena napata tuzo hizi sio rahisi, kwa sababu nadhani ligi ni ndefu na mechi ni nyingi. Kwa hiyo kwenye ligi kama unavyofahamu kuna majeraha, kuna mambo mengi, yani kuna mambo mengi ambayo yanakufanya mtu mpaka unaweza kucheza mechi nyingi na kuweza kutengeneza clean sheet nyingi na kuweza kufanya timu inaweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo ni mambo mengi. Kwa hiyo ili kuwa goalkeeper bora ni kuna mchakato ambao unaupitia, na huo mchakato sio wa mazoea. Nadhani kila time inakuwa ni mapya, kwa sababu msimu unaweza ukacheza ukiwa vizuri, lakini kuna muda mwingine unacheza una maumivu, muda mwingine unacheza ukiwa uko ni off mood, yani kuna kila, kwa sababu ndio maana inakuwa ni mchakato. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, lakini rahisi kwa sababu unaona mwaka huu alikuwa yeye, mwaka jana, mwaka juzi hivyo. Lakini kwa sisi ambao tuko ndani ya tasnia ya mpira tunacheza, tunaona kwamba sio rahisi kuweza kupambana na kupata hii tuzo.
Ni vitu gani unaviongeza kila mwaka baada ya mwaka? Kwa sababu mwaka baada ya mwaka tunaona ukichukua tuzo hii, licha ya mabadiliko ya walimu ambao unapewa. Chini ya Mwarami ulichukua, lakini chini ya Milton Yonov pia unachukua.
Yes, kikubwa ni kuendelea kupambana, kuendelea kupambana na kuendelea kujifunza, kwa sababu ukiwa mcheza mpira nadhani kila siku mambo yanabadilika. Mambo yana update, mambo mapya, hata mnaona sheria zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo ni kuwa update, una update vitu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu kikubwa, na kuendelea kujifunza na kukubali kujifunza na kuendelea kuwa mvumilivu na kuwa strong pale changamoto zinavyokukuta. Nadhani ndio kitu kikubwa, kwa sababu kwenye mpira kuna muda unapitia changamoto, kuna muda unapitia furaha, kuna muda unapitia huzuni. Kwa hiyo ni nyanja tofauti tofauti ambazo zinakufanya uendelee kuwa bora na zinakujenga. Kwa hiyo muda mwingine mambo mazuri yanakujenga na mabaya pia yanakujenga.
Vijana wanaochipukia labda wanaogopa hivi, yule Manula kumtoa pale ni kazi, si timu ya taifa, lakini hata si Simba ukienda kumtoa Manula ang'oki. Unawaambia nini hawa wanaopata hofu na kiwango chako?
Kikubwa sio wasiwe na hofu, ni kupambana na kufanya vizuri. Kwa dhani msingi mzuri wa kufanya vizuri ni kufanya mazoezi kwa juhudi, lakini pia kuwa na lifestyle nzuri ambayo itakufanya au itakusaidia uweze kufanya kazi yako vizuri, na hiyo itakusaidia. Kwa kwangu binafsi naona moja ya kitu kikubwa na kizuri zaidi kwangu ambacho niliweza kufanikiwa, nadhani nilipata mke sahihi. Yeah.